Najua mi sina hela, ila nikiwa na wewe najiona tajiri. Baby unajua.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, nimekuandalia mambo mazuri kabisa. Karibu kwenye kipindi maalum cha Vijana Smart Show, kipindi ambacho kinalenga kuwaunganisha vijana, kuwahabarisha vijana, kuwaburudisha vijana na kuwatengeneza na kuwaandaa kwa ajili ya fursa mbalimbali za kiuchumi ndani ya Tanzania. Karibu sana Vijana Smart Show, sehemu pekee ya kuhabarika, kuburudika, kujifunza mambo muhimu yanayohusu vijana na fursa za kiuchumi. Jina langu mimi ni wa pekee nahodha ambaye nakwenda kuendesha kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambako kwa kweli tutakuwa tuna wadau mbalimbali tukiyajadili mambo mengi yanayohusu vijana. Karibu sana, na tumeweza kupata burudani kutoka kwake Smart, kijana Smart huyu anaitwa Genius Jean ambaye ametuletea ngoma kali ya kuamini kwenye upendo na kufanikiwa kimaisha. Na yeye anasema kwamba japokuwa hana pesa, lakini anaamini mpenzi wake, mtu wake anayempenda, ile furaha anayompatia basi inamfanya aweze kujiona tajiri. Kumbuka kwenye kipindi hichi tunazungumza namna gani ya kumuinua kijana kihisia, kifikra na kimaarifa ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Karibu sana, na nina furaha kwamba vijana wote tayari wamesha tune in, wanaendelea kuandika message zao mbalimbali kwenye Instagram. Unaweza kutupata kama Vijana Smart Show, basi unaweza kuburudika na kuendelea kujiunga pamoja na sisi. Tukianza na kipengele cha kwanza ambacho kimsingi vijana wengi wanahitaji kukifahamu, basi hii ni habari za vijana, ambako tunakwenda kujipatia zile habari kubwa ambazo zimejiri ndani ya taifa la Tanzania, ambazo kimsingi ni fursa kwa vijana. Kimsingi ni habari za kimkakati zitakazomsaidia kijana kuweza kujua kile kinachoendelea kwenye jamii yake, kile kinachoendelea kwenye taifa lake na kinamhusu moja kwa moja. Hivyo kupitia kipengele hichi cha habari za vijana, basi ataweza kuchukua hatua kufuatia fursa mbalimbali za kiuchumi. Kumbuka Vijana Smart Show tunakwenda kumuunganisha kijana yeye na fursa mbalimbali zinazotolewa na wadau wa maendeleo ikiwemo serikali na sekta binafsi. Karibu. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo imeendelea kukick wiki hii ni kuhusiana na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi amezindua mradi wa Kijana Nahodha unaolenga kuwafikia vijana 45,000 watakaonufaika na fursa za elimu, ujuzi, uongozi, ujasiriamali na huduma za afya. Akiongea tarehe 24 mwezi huu wa 5 mwaka 2023 kwenye uzinduzi wa mradi huo unaotekelezwa na shirika la TMAC Tanzania kwa ufadhili wa watu wa Marekani kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa USAID, Katambi amesema mradi huo ni muhimu katika kuwawezesha maendeleo ya kiuchumi, hasa katika kuwajengea vijana uwezo wa kutumia vizuri rasilimali zilizopo ili kuleta maendeleo katika jamii. Na yeye mkurugenzi mkazi wa USAID Kate Somgast amepongeza serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu kwa jitihada za kuwainua vijana. Nchi inayowekeza katika vijana ni nchi inayokusudia kupata mafanikio ya kiuchumi. Naam, hiyo ni moja kati ya habari kubwa na habari nzuri sana kwa vijana juu ya mradi huu, na tunaishukuru serikali na wadau wake wa maendeleo kwa kuja na miradi kama hii inayowasaidia vijana ambao hawa ndio muhimili mkuu wa maendeleo ya taifa. Hiyo ilikuwa ni kipengele maalum kabisa kwa ajili ya kukupatia kijana habari, na tunakwenda kwenye Madini Smart ambako hapa kazi yake ni kukupatia wewe maarifa yatakayoweza kukukomboa. Hapa kwenye Madini Smart tunakwenda kujifunza na kupata madini ya kutosha kutoka kwa wataalamu wetu wa masuala ya biashara na vijana. Na leo nipo na dada yangu Jacqueline Tem ambaye kiukweli huyu dada tangu ninamfahamu ana madini ya kutosha kuhusu umuhimu wa vikundi kwa vijana katika kujikwamua kiuchumi. Karibu sana uweze kumsikiliza Jacqueline Tem ambaye zaidi ya miaka 11 amekuwa akifanya kazi kwenye benki kubwa na yupo katika taasisi za kifedha na imekuwa ni shauku yake ya kuweza kuwasaidia vijana. Twende tukaone vijana kupitia vikundi wanaweza vipi kufaidika na fursa za kiuchumi ndani ya Tanzania. Karibu sana dada Jacqueline Tem.
Kila mtu anakuwa na saiko yake, watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na vikundi vyenye tija. Kwa maana ya vikundi ni muungano wa watu watatu, wa kuanzia watano, watatu mpaka 30, 50 wenye nia moja.
Kwa hiyo kwa nini vikundi? Kwa sababu ni rahisi kukua kiuchumi kupitia vikundi. Vikundi vinaweza kukupa discipline ya kwanza kusave, kuweka akiba ili uweze kukopa kwa ajili ya kukuza uchumi wako. Vikundi mnaweza mkaungana mkatafuta bima ikawasaidia kwenye majanga ya vifo. Kuna banks zinatoa bima za vifo, mkiwa kwenye kikundi inawezekana. Lakini vikundi pia mnaweza mkapata support ya serikali, mmesajili kikundi chenu, mnaenda kuandika mradi dodoso la mradi mnaotaka kufanyiwa, mnaenda kwenye halmashauri zenu, wanawatembelea, wanajua mradi wenu, wanawapa pesa ambazo hazina riba, mnakuja kuzirudisha. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana, wanawake, watoto na wanaume wote wanaoweza kufanya kwenye vikundi. Inabidi watu wajikusanye na wawe serious na wafanye, wakienda kuchukua hizo pesa, kwa mfano ni serikalini au wapi, wafanyie mipango iliyoidhinishwa walioombea hiyo mkopo. Watu wawe waaminifu. Ukitaka kwenda mbali lazima uwe mwaminifu. Hakuna kitu kikubwa duniani kama kulipa deni. Deni ni kitu ambacho yani ukishindwa kulipa deni huwezi kusogea. Yes, so kuwa mwaminifu kwako mwenyewe, kwa jamii yako na kwa serikali yako. Lipa madeni, tumia fursa kwa ajili ya kukua, kwa sababu ukiharibu fursa leo, kuna watu utawazuia kesho wasiweze kupata, na sababu itakuwa ni wewe.
Na tumekuwa tukizungumza na tumeweza kumsikiliza dada Jacqueline Tem kuhusu umuhimu wa vijana na faida ya vikundi vya kujiajiri kwa vijana. Kama taifa tunaweza tukajadili na wewe msikilizaji wetu unayotusikiliza, unafikiri kuna umuhimu gani wa vijana kuweza kujiajiri? Na wewe je, kama kijana ulisha kutengeneza kikundi chochote hapo ulipo mtaani kwenu, au mlisha kufikiria jambo, au hamna kabisa wazo hilo na au hamjui namna ya kuanza? Basi tunaweza tukawa na mazungumzo haya hapa ndani ya studio, lakini pia na wewe kwa kuweza kuwasiliana na sisi kwa kututumia ujumbe mfupi, ama pia tutapata fursa kuweza kuongea na wewe mubashara kabisa kwa kuweza kutupigia simu za hapa studio. Hii ni mada ya leo inayosema faida ya vikundi vya kujiajiri kwa vijana. Karibu sana, tunakwenda kupata burudani, kisha tutakaporejea tutakuja kwenye kipengele kizuri sana ambacho vijana wengi sana kipengele wanakipenda. Hicho kinaitwa Michongo Smart. Najua wengi wanatamani kujua leo tuna mchongo gani studio. Tuna habari gani kuhusu labda kuna kazi sehemu, kuna ajira sehemu. Sasa kwenye hichi kipengele, kijana, tega sikio lako vizuri. Tumeshapata michongo kutoka mtaani. Popote uliposikiliza kwa umakini ili uweze kupata nafasi ya kuweza kujiconnect na hizi fursa za kiuchumi ambapo unaweza ukapata kazi mahala, na sisi kazi yetu ni kukuunganisha wewe kijana na maeneo muhimu ya fursa. Leo tuna bonge la mchongo na natambua hapa ndio sehemu muhimu vijana wanasubiri sana kwa hamu. Sasa kama unapenda, una uzoefu na ujuzi wa mambo ya fedha na biashara, kuna mchongo nimeletewa. Wanahitajika vijana wawili wa kuuza kwenye maduka makubwa ya supermarket hapa Dar es Salaam. Na sifa kuu huwa unaishi hapa Dar es Salaam, uje na barua ya maombi, barua ya serikali za mitaa na barua za wadhamini wawili. Kwa kweli huu ni mchongo smart wa leo. Hakikisha unawasiliana na kipindi hiki ili kupewa taarifa zote ikiwemo mawasiliano na mahali kazi ilipo. Lakini pia kwa mtu, kampuni, taasisi au yeyote mwenye fursa za kuwainua vijana, kazi, ajira au mchongo wote wenye maana, basi wasiliana na sisi ili kuweza kukuunganisha na vijana smart ambao tayari wamejiandaa na wako tayari na hawatokuangusha, na utaweza kufikia lengo lako la kibiashara na la kiuchumi. Tupo kwenye Vipaji Smart. Ladies and gentlemen, hii ni miongoni mwa segment pendwa sana kutoka kwenye show yako ya kijanja ya Vijana Smart, ambapo vijana wanaonesha ubunifu wao, mawazo yao na vipaji vyao kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo sanaa na ufundi. Sasa kabla ya kujua leo tunaye nani, karibu tusikilize ubunifu mkubwa wa mashairi yaliyofanya moja wa washairi wakubwa wa hapa Tanzania. Huyu anaitwa Mrisho Mpoto kwenye uzinduzi wa Ikulu, mashairi ambayo yaliwasisimua wote na kufanya uzinduzi ule uzidi kupendeza. Karibu.
Ikulu hii ni jasho letu, si ya kurithi mama. Ikulu Chamwino ni alama ya weledi, weledi, ujasiri na uzalendo wako, iye, iye, hongera wa Tanzania.
Kongole wangu Ikulu Chamwino. Kongole. Oh, my God.
Nakshi, sura, ukamilifu. Tumpe nani kongole? Yule pale, yule pale, yule pale mwenye sauti ya umoja, uadilifu na upambanaji, Daktari Samia Suluhu Hassan, mbeba maono na mkamilishaji ndoto za nchi hii. Piga makofi wewe. Historia ya 69 inakamilishwa na mama mlezi mwenye upendo. Tumpe nini huyu? Na wauliza, tumpe nini mama huyu? Tumpe kidani cha asante? Hakitoshi. Tumpe likembe la shukurani? Haitoshi. Tulie machozi ya furaha? Haitoshi. Tumwambie asante? Haitoshi. Nataka nikwambie, mbeba maono na mkamilishaji wa nchi hii, Ikulu Chamwino iliyotengenezwa kwa gharama zetu katika nchi yetu ya Tanzania na vijana wetu wakiwa wakandarasi Suma JKT. Nataka niwaambie, tumeijenga kwa mfano wa Ikulu ya Magogoni yenye sura na mwonekano wa Tanzanite. Hakuna Ikulu ya Chamwino bila Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ni jasho letu, Ikulu ya Chamwino.
Asante Rais wetu mama.
Sasa leo kupitia Vipaji Smart tunakwenda kumuibua sasa moja kati ya watu ambao wana vipaji kama vya Mrisho Mpoto, vya kugani mashairi, vya kutamba mashairi. Huyu yeye anaitwa Rachel. Sasa kupitia Vijana Smart leo tunakwenda kumuibua mwanadada huyu rasmi sasa na kuweza kumpeleka kwenye jamii aweze kuonesha kipaji chake. Labda huenda huyu ni mwanadada ambaye atakuja kuwa Mrisho Mpoto wa kesho, labda Mrisho Mpoto wa baadaye, au sio wa baadaye, akawa ni Mrisho Mpoto wa sasa hivi kupitia kipaji ambacho ameweza kukionyesha. Karibu tuweze kuburudika.
Wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sawa, yeye ni kiumbe dhaifu miongoni mwa wote viumbe dhaifu, kwa kuwa hakuna mkamilifu. Mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Shingo inayotumika kama njia kupitisha, kuunganisha na sapoti kichwa kukipatia ni kiungo muhimu. Ndiyo maana ikikatwa na maisha ndipo yanapoishia. Umuhimu wa mwanamke si hafifu. Mpe mwanamke kiti tumsifu. Mpe kiti mtoto wa kike akae darasani. Acha kumfanya panya kumtegea mnofu wenye sumu ukisubiri anase mtegoni. Acha kumwinda barabarani, vichochoroni, kumpa ofa za kumpeleka kitandani. Acha mtoto wa kike aelimike kwa amani. Ukiona nyani kazeeka, kakwepa mishale mingi. Ukiona mwanamke ndoto zake kazifikia, mpe kiti kwanza apumzike, kayashinda mengi. Mwanamke aliyepewa roho ya huruma, ujuzi wa kutia moyo na moyo wa kujali, unamnyimaje kiti cha udaktari? Mwanamke aliyepewa hisia kali za kujua kilichotokea kabla hujampa habari, unamnyimaje kiti cha uandishi wa habari? Unayesema 5,000 haiwezi kulisha familia Jumatatu mpaka Jumatano, mpe mwanamke kiti akufundishe bajeti. Mwanamke ambaye ukimwelimisha umeelimisha jamii nzima. Mwanamke ambaye akiamua kusimama hata kimbunga kinaogopa na kurudi nyuma. Mwanamke kiumbe ambaye anaweza kukipa kiumbe kingine uzima. Mwanamke anastahili kiti cha heshima. Sikia baba, hata ukimnyima mwanamke kiti, wanawake sasa hivi tumeendelea. Unaweza ukanikebei na kuninyima siti kwenye gari la abiria, kumbe mimi ndio malkia wa kituo unachoshukia. Utajua kwa nini Petro alimkana Yesu kwa kurudia rudia na baadaye akalialia na kujutia. Mpe mwanamke kiti.
Naam, mimi naitwa Wapekee kutoka Vijana Smart, na huu ndio mwisho wa kipindi cha Vijana Smart kwa leo. Natumaini umeweza kujifunza, kuhabarika na kupata michongo kibao. Wiki ijayo itakuwa na mambo mengi mazuri na tutakuwa tuna mjadala wenye mada yenye kusema umuhimu wa kitambulisho cha taifa kwa kijana. Sasa tutakuwa tuna mjadala huo muhimu na tutakuwa na wataalamu ambao watazungumzia masuala haya.
Nasema asante sana kwa kutufuatilia kuanzia hapo mwanzo mpaka tunapofika tamati. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kipya kwa wiki ijayo. Mimi naitwa Pekee kwa niaba ya timu nzima iliyokuwepo, tunasema asante. Naendelea kuifuatilia Vijana Smart Show kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na kote huko kama Vijana Smart Show. Jina langu naitwa Mr. Pekee Yohana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.